Naam, Mheshimiwa Rais, kama unavyoona ni kwamba hili daraja ndio lile daraja ambalo tulikuwa tunalizungumzia na wananchi wa huko walikuwa wanapata tabu sana, na kwa sasa hivi hili daraja limegharimu shilingi milioni 200.
Hmm?
Na tukipata tena milioni 200 nyingine, kwa sababu daraja thamani yake yote ni shilingi milioni 400. Tumepata milioni 200 tumejenga, limefikia hapa, tunashukuru watu wanaweza kupita na changamoto kidogo tunasema zimeisha. Na kama unavyoona mheshimiwa, hili daraja ukiangalia makalavati, haya makalavati hayajatoka hapa. Haya makalavati uliagizia kule China, na makalavati yana uwezo wa kunyonya hata nusu bahari, kwamba yananyonya nusu bahari, hata kama maji yatakuja tutokea mengi kwa huko yanapita hapa bila shaka, kama unavyoona hamna shida yoyote, na hata malori ya tani ya aina gani gani yote yanapita hapa.
Hapo nilikuwa na swali naomba niulize.
Ndiyo mheshimiwa.
Hivi ni mradi huu kwa hiyo milioni 400 ndo umetumika ama kuna mradi mwingine tofauti na huu mkachukua pesa mkaenda kutumia kwenye mradi?
Kwamba 200 ya awali tumeshapata ndio imefanya kazi hapa, na maana tunapozungumzia 400 mheshimiwa, bado 200 nyingine ikija ndio tunamalizia hapa. Kuna vitu baadhi tu turekebishe kidogo tu hapa penyewe unapoona hapa pamebaki hapa kidogo tu kurekebisha, lakini kama unavyoona mafusi yameingia hapa. Hizi fusi mheshimiwa, ukiziangalia ni unachukulia kama ni ndogo, lakini hizi fusi zimekaribia karibia fusi 400 hapa 300 zimekatika.
Yaani kwa ili karavati na haya mazege mlomwaga haya na yani kwanza papo randomly, yani papo hovyo hovyo hovyo.
Naam.
Naona huko serious, yani hauko serious kabisa kwenye hichi kitengo. Inabidi nikubadilishe kitengo. Unaonekana utanisumbua sana, alafu mambo mengine tutaongea ofisini.
Asante mheshimiwa. Oe. Oe.